Siku ya kwanza tukakujuza ni kutoka Caribbean Records na huyo ni Masi, inaitwa Aje, miongoni mwa vipande ambavyo Jeni yeye ni Flavorly, sehemu ambayo anaipenda ile mbaya.
Wapi pale? Hebu niwekee basi kwanza.
Ngoja nikuvutie.
Haya, nivutie.
Hi?
Nisogezee ule waya wanasema oz.
Kwani naumwa na maradhi, tiba yangu dawa ni muone yeye. Sawa nimesarenda
Jeni anaumwa na maradhi.
Hapo bwana. Kwani na hey, yani hapo.
Anaumwa na maradhi gani?
Mimi nina maradhi mengi sana. Lakini nikimwona tu naomba mwambie aje, akuje.
Ili tuweze kuzungumza mazuri zaidi.
Yeah, aje tuzungumze vizuri tu, maisha yaendelee kwa sababu ndugu yangu vipi?
Nilikusikia unaniambia jana na leo pia nimekusikia behind the mic pia unaniambia kwamba yani umeelewa sana.
Mzigo mimi nimeuelewa. Kudanganya dhambi, yes.
Umepitiliza. Ile inaitwa sana na nusu.
Si ni sana na nusu. Naweza kusema kwamba na sio tu kwa sababu Masi mshikaji wetu ama Masi tuko naye hapa, hapana.
Jana pia ulisema hayupo.
Siku zote huwa tu. Yes, jana nilisema wakati Masi hayupo na sio kwa sababu sasa hivi tumeshakutangazia kukuambia kwamba Masi tuko naye hapa.
Yeah.
Amna, huwaga tunazungumza kwamba palipokuwa na ubora tuseme hapo pana ubora, na palipokuwa pana mapungufu tuambizane tu, mwisho wa siku mambo yaweze kwenda sawa, kwa sababu kama tukiwa tunasifiana tu kila siku tunaambiana bwana, huu mzigo mzuri, huu mzigo mzuri, kwa hiyo mtu atabweteka, atakuwa mwisho wa siku kununiwa na watu wote ushanuna, lakini mwisho wa siku wewe unanuna afu kimpango wako mimi sijali wala nini.
Je, kununiwa? Je, kununiwa?
Ila mimi waga napenda kukuchana, nakwambia tu ukipita unyoshee kidole bwana. Jeni kaniambia mimi ngoma yangu mbovu, kaniambia hivi, lakini katika hao watu ambao unawaambia awepo na mmoja naye awe pengine yuko upande wangu, ndio issue inapokuwa.
Bwana, time inasomeka ni 9 na dakika 37. Masi yuko mjengoni kwa sasa. Ni aje Masi?
Shwari mwana.
Masi uko kifadha sana unajua.
Kwanza hongera. Hii dressing ya leo hii?
Ya leo nimeielewa.
Hatari eh?
Masi unaenda kuoa mke wangapi? Watatu au wa pili?
Ah, nakuwa natoka kazini.
Mbona tafutia watu wagonjwa?
Ah, nauliza muhimu.
Unajua majob nakuwa sometime na, kama sasa hivi kuna sehemu nilikuwepo ndo Dami akanifuata akaona bwana.
Ah, okay. Na wakubwa wenyewe wanasema.
Si unajua kila sehemu na mavazi yake. Sasa ile kunikuta pale moja kwa moja imebidi na siwezi kuchange, nikamwambia twende tu hivyo hivyo, pa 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 juu kwa juu.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Ushawahi kuchukizwa na kufuga nywele? Yaani kuna mtu kashawahi kugombana naye kwa sababu una nywele?
Mtu atagombana naye atapata tabu kwa sababu I don't care maisha yangu ninavyoishi mimi.
Home hawana shida.
Hujali nini?
Home hawana issue yani. Mamangu mimi mzungu, mzungu wa roho. Yeah.
Bwana, Aje New Joint.
Yeah.
Juzi kati hapa pia kulikuwa kuna ngoma ambayo imetoka nyumbani Zanzibar. Kulikuwa kuna gumzo la jina la wimbo. Wewe hujaletewa comments zozote kuhusiana na jina la Aje, labda na Alikiba alivyotangulia? Maana juzi kati hapa kulikuwa kuna mtu anasema kaibiwa Shulala. Jina
Nakumbuka.
Hatari.
vipi wewe?
Mimi sijapata sababu mimi ngoma nayo kitambo sana. Unajua mimi na nyimbo naweza nikakwambia zipungui 100 na ukija siku ukisikiza ngoma nyingi sana sana.
Yeah.
Sasa hiyo ilikuwa nayo toka kitambo, sema ndo katika hii kidogo paraganyiko wa kutoa ngoma ikabidi nifanyie haraka tunaachia hiyo ili wenzangu waweze kutangulia mbele.
Yeah.
Na kuhusu jina, nahisi jina ni kichwa cha habari.
Yeah.
Kwa hiyo kichwa cha habari hakina tatizo, sababu yeye kama Kiba aliongeleaje kimpango wake kaongea vingine, na mimi naongeleaje kwamba vyovyote itakavyokuwa ni miradhi ni bebe malalamiko yote, yani uhasama wote, vyovyote atakavyofanya mimi tayari niko fresh, yani aje tu tuendelee tukaruke.
Of course. Yeah.
Okay.
Siku moja ndio nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa nikamwambia hata Celine Dion ana wimbo unaitwa I Love You, na I Love You zipo nyimbo nyingi.
Yeah, man. Nyingi sana zipo na kupenda ni nyingi sana, happy birthday ni nyingi sana.
Hicho ni heading. Watu wanaangalia ndani kuna nini?
Of course.
Kwa sababu tusipende kujudge yani movie ile cover la movie wakati hatujajua ndani, hatujazama ndani tukaenda kuona kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea.
Nini kipo ndani?
Lazima kwanza tuangalie. Na hii pia inakuja kwa kaka zangu.
Yeah?
Msiende pia kuangalia wanawake nje, mionekano yao ya nje, mkajua pia na ndani akaiva.
Hatari.
Sitaki mambo yako wewe.
Ah, tunaambizana.
Ndio.
Sababu tunaambizana kwa sababu kuna ile watu wanachukulia kwamba labda mtu ambaye anytime nini amejifunika, amevaa nguo ndefu mpaka chini, anachukuliwa kwamba ni ana adabu kuliko yule ambaye anavaa suruali kama mimi.
Ndio.
Lakini kumbe ukichunguza kwa watu hawa wawili, inategemea tuna ile tunasemaga kwamba ni hulka za watu. Kwa hiyo pia hata katika nyimbo watu waangalie kwamba sio mtu, watu washalalamika sana.
Ni huka za watu.
Nimeibiwa jina la wimbo wangu, jina umeimba kitu gani? Mwisho wa siku sana unapomkamata mtu unamuuliza wewe umeimba kitu gani?
Kwani wangapi wanaitwa Jeni?
Jeni wako wengi sana, swags tofauti, unajua. You know the meaning of swags? Yeah man.
Sasa kimekuwa kizungu sasa. Bwana, niambie feelings za Aje ilikuwaje na utaratibu wenu pale wa kuachia ngoma?
Kizungu.
Why sasa mliona sasa hivi ndio muda mwafaka kabisa ya kuiachia Aje?
Kutokana na feelings zangu mwenyewe. Inaweza kuwa pengine ni true ama nini, ushaona?
Yeah. Yeah.
Yaani hisia zangu mwenyewe. Cha pili, kitu ambacho tumefanya sasa hivi tukaachia kazi hapo, kwa sababu ilikuwa kuna kazi ambayo inategemea kuachiwa, end of the day kuna Kidogo mtafaruku ulitokea. Sasa ilikuwa lazima aachie yule, alafu niachie mimi endelee kuachia NI, wengine wafuatie, shona.
Yeah.
Okay.
Kama round inapokwenda.
Yeah.
Sasa ndo mimi sio mbaya nikiachia hii hapa, ni kidogo nihame kwenye dance hall, sijui nini, nihame nije zangu huko.
Ndio. Ndio.
Sababu na kila ngoma na hip hop, na crank, na zouk, na R&B, yani kila ngoma ninazo.
Yeah. Yeah.
Kwamba nimeziweka tu.
Mm.
Kwa hiyo naangalia tu siku fulani nitaachia hii.
Yeah.
Okay.
Nategemea pia mwezi wa kwanza naachia nyingine ngoma.
Okay.
Watu yeah.
Mwezi wa kwanza. Kabla ya mwezi wa kwanza kuachia nyingine, nini kitafuata kwenye hii
Katikati lakini sio mwanzo. Hapo kuna video. Kwanza nahisi Jumatatu ama Jumanne naachia video yangu ambayo ngoma niliwahi kutoa.
Ah.
Hatari.
Ishakamilika au mzee muonekano leo uko unatuzuga tu, pengine anataka kumaliza video unajua.
Ya ishamaliza. No.
leo? Nalo neno.
Ishamaliza.
Yawezekana kwa sababu muonekano pia leo uko vizuri.
Ndio.
Ah, kawaida yangu mbona hivi.
Yeah.
Yeah, wewe mwenyewe si unasoma.
Ah.
Yaani ukinikuta kwenye zangu kawaida yangu yani.
Yeah.
Na Masi pia.
Yaani naachia hiyo video Jumatatu alafu nafanya video ya Aje.
Mm.
Mm.
Next nitakuja kuachia mzigo mwingine na kuna ngoma nyingine ambazo zinakuja za watu wengine kama Mitano, NI,
Yeah.
Okay.
Mm.
Crazy Moon.
Ulisema na Masi naye nini?
Na Masi naye ashakuulizwaga swali.
Amefanyaje?
Ah, no, ashaingizwa kwenye orodha.
Ah, aliulizwaga tu swali, sijui watu walikuwa wanataka pia kumuingiza kwenye orodha, lakini aliulizwa. Hata mimi nilikuuliza.
Be free.
Achana nayo tuangalie.
Na kama kweli pia
Mbona kama
Eh?
na kama kweli pia
unanigandisha hilo swali?
Na kama kweli vipi?
isemwe
Yeah.
Na
kama kweli.
Mbona mimi kitu chochote
isomwa
Isemwe kina
na
afe tufe ah?
Damian wajue shemeji zao. Bwana, bado tuko mjengoni mpaka time ya 10 kamili ndio tutakuja kulizima.
yeah, naachia.
Masi yuko hapa mjengoni pia. Aje ndio ngoma ambayo ulitoka kuisikiliza kutoka kwa Masi, ni brand new track pia kwa mara hii. Kwa hiyo video yake inakuja soon as possible, lakini pia ngoma mpya tena kutoka kwa Masi itakuwa inafuata. Baada ya wewe kutoa hii kwenye project ya pale Caribbean, nani atakuwa anafuata?
Pale sasa nafuata NI na Wamitano.
Niga.
Yeah, niga.
Ah.
Hatari.
Basi hivi Wamitano tunafanya video, tunafanya masuala ya video. Anafuata NI, tuna deal na issue zake za video. Tufuata tena.
Hii kubadilika badilika kwenye style za uimbaji kwako Masi, nini kinasababisha hivi na unaionaje sasa kwa identity yako kwa watu ambao wanakukubali?
Ndio. Najua mimi ni msanii. Nikisema msanii kwamba sio mtu ambaye nilovamia ni muziki, alafu naujua.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kama hicho inakuwa vizuri mtu upate kuonekana. Kama unavyoona mfano hata ukimwangalia Diamond au ukimwangalia Rayvanny, utamkuta mtu anachana na change yani.
Yeah.
Asimami pale pale. Anaweza kapiga dance, akapiga hivi, akapiga hivi, yani kote yupo. Sasa unajua Zanzibar kuna kitu kimoja mtu watu washazoea, ni kama bwana mimi fulani kuanzia uimbaji hadi biti zangu natakiwa niwe design moja tu.
Okay. Mm. Okay.
Ushaona kwamba kitu hicho mimi najitahidi sana kukiepuka.
Mm.
Ngoma ya kwanza nikifanya hivi, ya pili iwe hivi, ya tatu hivi, ya nne iwe hivi, yani iwe tofauti, tofauti mkubwa.
Mm. Mm.
Hivyo.
Okay, hivi kwa mfano sasa hivi nikikwambia Masi ufanye taarabu utafanya? Au akija mtu wa taarabu anataka mfanye na wewe?
Taarabu gani hii ya mipasho?
Eh?
Nitafanya kwa nini sifanye si muziki ule?
Okay.
Of course.
Aya, na nauliza tu kwa sababu
Sema sasa nitafanya
Mweze Masi, taarabu hii ya mipasho au ile ya asili asilia?
endapo mimi nitaimba taarab tofauti atakavyoimba mwimbaji wa taarab mwenyewe. Ushaona? Mimi nitaimba kama Masi.
Ah, kwa utatia udambu udambu pale.
Nitajua mimi mwenyewe mbona nani Shetta kaimba mduara, hujaisikia ngoma yake? Mduara ule,
Nimesikia.
Watu wana hatari.
lakini sasa kaimba kama Shetta. Sasa hajaimba kama anavyoimba nani?
Okay, sawa. Yes, wakati unaandika ile Aje, sijajua ni kwa muda gani mpaka ulipoiandika ile ngoma mpaka leo hii kuja kuiachia. Ni kwa nini uliamua, na umeshasema una ngoma zaidi ya 100? Kwa nini uliamua kutoa Aje kwamba ndo kali zaidi kushinda hizo nyingine 99 ambazo zipo kapuni? Au ni kwa sababu tu Aje jina zuri, au ni kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka kuiachia hii Aje kwa wakati huu?
Ngoma sasa hivi yani siwezi nikaongelea sana, lakini unajua naweza nikasema kitu kimoja. Hiyo ngoma kwanza kuandika mimi naandika siku moja. Hamna ngoma nilikaa siku 5, siku 6, 7. Yaani nina viporo kibao. Ushaona?
Eh?
Kwa hiyo mimi nikikaa usiku nikiingia finger, naweza nikafanya ngoma fast nikaiweka. Kwa mimi natulia siku nikitaka kufanya mixing ngoma yote inaenda.
Yeah.
Na hiyo tumekaa ni management kwa sababu studio ndio kama ninavyokuambia ngoma zipo nyingi. So siwezi kuachia kwa sababu ungeweza kusema natia ngoma 10. Si ninazo tele za kutosha. Ushaona?
Yeah.
Kwa hiyo natia ngoma moja moja. Kwa hiyo tumekaa na wenzangu kina Dami, Bwaelai, Mokash, Moze, tumekaa tumetulia, bwana tufanye vipi, tufanye hivi hivi hivi, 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 achie hii hapa. Kwa sababu kishatoka.
Kaiona hii sasa hivi tukiiachia ndio wakati wake, lafunga mwaka hili.
Achie aje, achie aje, baadaye tutajua tumwambieje akishakuja, kama tumemchoka aondoke au vipi. Ushaona?
Yes.
Hivyo yani.
Hatari.
Kuna mtu ashaye kuniambia kwamba captions za Masi waga zinampaga wasiwasi sana, anaanza kujiuliza kwamba Masi si ameoa? Mbona kama vile captions zake za kuachwa hivi na kuja kusikiza ngoma zake sielewelewi.
Inakuwaga kuna kitu gani ambacho kinakuwa kina lol hapo katikati?
Kwa lugha nyingine, yani watu wanahisi lazima mambo tuweke wazi, au wanahisi kuna michepuko, hiyo michepuko sasa ndio huwa inamkimbia Masi,
Hatari.
Yes.
maana mama yupo.
Na jina lake pia tulisema tutamuuliza hiyo Mass for you, kwa sababu inawezekana mtu anajiuliza hii aje imeachiwa kwa ajili yangu mimi, ukimuuliza Mass for you.
Hey, hatari. Umetisha.
Kuna watu kumbe wanasugika hapa. Ukiuliza si for you, tulishakwambia.
Hatari. For you, mama Mass for you.
For you, for you, for you, hatari.
Kila mtu for you.
Umeona mambo jinsi yalivyo hapo sasa.
Basi tupe hilo jambo kweli.
Sio hilo. Acha kwanza tuweke chini ya carpet. Yaani ningependa hivyo.
Kuna tunaweka mabano sasa
Tuweke
Ngoja,
hapo.
mabano ya.
ngoja, umenitizama mimi au umemtizama mtu mwingine?
Nimekutizama wewe na nikamtizama Masi vile vile kwamba wote nataka majibu kwamba hiki ambacho
Tuweke chini ya
Umemsikia alichosema?
nakisikia mimi na ninachokiona kweli. Subiri, macho huwa yanamaanisha Masi umeacha, umeacha.
Umemsikia? Ah, kwani hujamsikia alichojibu au mbali hapa?
jamani.
Macho
Hatari. No, unajua.
Ah, unataka ajibu wakati unamtizama machoni.
haya.
Ah, mwana saikolojia, naomba fanya kazi yako.
Ya mimi nasema vipi?
Basi tuzungumzie for you bwana.
Na ngoja ngoja ngoja.
Ya.
Si umesema kujibu wakati
Jicho.
Mwacha zungumzie for you bwana.
unamtizama? Ah, naomba umtizame mwana saikolojia, nione saikolojia yako inavyofanya kazi.
Nataka niangalie, nitizame. Hizo nitukache nini kile?
Kavaa miwani sasa yule.
Nani yangu nionyeshe hivi.
Kwa MTCD wanasema
Hatari. Ile ungependa kwanza tusilini yani ya kama tuleke
Tuliache kwanza eh?
jinsi anavyojibu tu tayari nina majibu yangu kichwani.
pembeni. Nyuma ya pazia. Ushaona?
Sasa wewe unataka ulete ile kauli ya wahenga au mwali wa zamani. Umemtaka huyu akiinama asipojibu, watu waambie ondoka zako. Usingeinama kama hutaki.
Unakosa mke hapo hapo.
Anaambiwa mwanamke anaambiwa usingeinama kama hutaki, watu wa zamani.
Kila kitu kinawezekana, inawezekana pia aibu au unajua mtu mwingine ile privacy, umeelewa eh?
Kwa hiyo watu wazima, kazungumza na watu wazima wenzio, kwa watu wazima tumeelewa hivyo hivyo kijitu kizima.
Kazungumza na watu wazima. Tumeelewa watu wazima. Ndio maana kwamba ile for you.
Twende kwenye for you, for you, for you.
Wa watu kwanza. Ushaona? Nikisema mtu wa watu, yani kwamba sisemi kwamba ni big star yani kupita maelezo Tanzania, lakini ni mtu ambaye famous kupita kiasi Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye ushaona, yani nikisema for you simaanishi kwamba yani mimi ni mtu ambaye anajulikana sana.
Yeah. Naomba hiyo ufanye replay. Yaani urejee. Aha.
Sisemi kama ni big superstar Tanzania kwamba kusema kwamba Tanzania nzima inanijua, ushaona, kwa kupitia vyombo vya habari nini, lakini ni mtu ambaye maarufu sana, ushaona,
Yeah, okay.
Asante.
kupitia social network, pengine watu, jinsi ninavyoishi na watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye najulikana sana na ni mtu ambaye show yangu haijai kupiga za uso. Ushaona?
For you sasa.
And for you.
Nimekuelewa.
Hiyo yani nakuja mdogo mdogo, ushaona?
Kwa yoyote huyo.
Kwa hiyo for you inaonyesha vipi? Kwamba mimi nipo kwa ajili yako wewe. Ushaona?
Yoyote hiyo.
Upo kwa ajili ya Young Dee.
Young Dee wewe, kila mtu yoyote, kwamba mimi ni mtu wa watu, ushaona?
Yoyote, mbona unasema si yoyote?
Mas ni mtu wa watu, kwamba mimi niko kwa ajili yako wewe, ushaona?
Ulitarajia hilo jibu?
Jibu lake zuri.
Yeah, ndio hivyo, for you.
Zuri. Ndio maana nikwambia hata akitokea mtu.
Unaona mtu ukiuliza I'm here for you, ushaona?
Yeah.
Nipo hapa kwa ajili yako, ushaona?
Kwa hiyo hata akitokea mtu pia akisema mimi ni wa Masi tusimshangae kwa sababu Masi ni wa
Ndio.
Lakini yes, sio for you.
kila mtu.
Yeye aseme mimi mtu wa Mas au mimi mwana Mas. Sio kwamba mimi wa Mas.
Haya mabano yangu naona ameshaanza kubanuka, tuseme anatanuka kidogo kidogo yale
Hatari.
Yeah.
mabano.
Hebu niambie Mas, kwenye uandishi wa Aje, unajua siku hizi pia nilichokisikiliza chingine nilichokinote mbali na Jeni, pia kuna maneno ambayo yana ushawishi, yani ni maneno mazito, mtu akisikia unaweza ukafanya dedication kwa mtu ukasema hiki kipande kinamfikia mtu fulani, hata kama mlikuwa mna ugomvi kidogo, akatabasamu au akamsikilizisha shoga yake akasema umeona mambo yake ananiletea sasa hivi.
Okay. Kama mimi nilivyofanya jana.
Umeona eh?
My God.
Kwa nani? DJ nani wa,
Pra.
bana wewe, sicheleweke kuteleza mie.
Hatari.
Sinchomekea. Hebu niambie, yani maneno ambayo umeandika ile kihisia haswa, nini ulikuwa unafikiria au kipi ulikuwa unakivuta wakati unajaribu kuandika Aje?
Hilo jibu rahisi. Unajua mfahamishe kitu cha kwanza, hakuna mtu ambaye haelewi nini maana ya mapenzi.
Exactly.
Ushaona? Na hakuna kitu ambacho kina maumivu makubwa kama mapenzi.
Exactly.
Yaani hicho ni kitu cha kwanza.
Sumbua. Mtu anachanganyikiwa.
Unajua mfahamishe kitu? Of course unaweza ukafiliwa na usione uchungu, lakini anaweza akafa mtu ambaye wako wa karibu, mpenzi wako, uchungu ukawa ni mkubwa kupita maelezo. Kwa sababu vipi? Nikimaanisha mapenzi kwamba ni mtu ambaye uko naye close, yeye ndo amemiliki maisha yako, ushaona?
Yeah.
Mmemilikiana na kuwa ndo kama hivyo, ushaona? So end of the day unakuta mapenzi ni kitu ambacho kinamata sana, sababu hata mtu anaweza akafahamishwa na mzazi wake asielewe, lakini akifahamishwa na demu wake tu mtu akamsikiliza, ushaona?
Hilo kweli, na wana nguvu hawa.
Of course, yani hapo uhakika, umeona?
Wana nguvu ya hatari.
Inategemea
Mtu kasha kumfuza mama yake.
wakati. Unajua wakati bwana wa kuzungumza hivyo vitu.
Ni wabaya.
Hapana, sio kila sehemu kwamba unaweza kuzungumza vitu kama hivyo. Na hata unaambiwa pia kuna tunaumia sana na kuna muda ambao
Lakini hawa nao wanaumiaga wa Masia. Hawa. Mimi nishawahi kumuona mtu hata body spray kwa anasahau kujipulizia. Humu humu.
Hatari.
Umu.
Muda mfupi.
Lakini basi pia nilikuwa nataka kujua kwamba ule mstari ambao ulioandika kwamba basi mwambieni aje nimemisi mimi, sijui nimemisi mie.
Japo kwake sio lolote.
Okay. Yes, aje nimuone napata tabu mimi. Ulikuwa na maana hii ambayo tumeichukulia sisi au ulikuwa na maana nyingine tofauti? Kwa sababu sisi ni watu wa kumaanisha siku zote.
Nyie maana mliochukua nyinyi maana ipi bwana?
Kama mwanaume mashine watu wanamaanisha, lakini ukimuuliza mwenyewe mwenye nyimbo yake atakutolea maana tofauti na ile ambayo tunaichukua sisi.
Sasa wewe nipe maana yako wewe.
Yaani maana ambayo imemaanisha hapa ni kwamba kuna mtu yuko mbali na wewe, tofauti na wewe ambaye yuko karibu, au ni feeling tu?
Ndio. Kawaida. Ya hapo naweza kusema ni feeling. Ushaona?
Yeah.
Kwa sababu mimi sishatendwa sana. Na hamna aliyokuwa hajawahi kutendwa bwana.
Yeah, kabla.
Mambo hayo yani hamna. Kwamba tuweke wazi tu kila mtu kashawahi, ushasoma.
Hamna ndugu yangu, tuambizane tu ukweli, hakuna, tumetendwa na tumetenda pia.
Kila mtu kashawahi kutendwa, huyu kanini, ushaona? Mmetenda pia.
Ndio.
Kwa hiyo mistari imekuja kutokana na feeling. Navuta kwa sababu hiyo ni real, yani vitu ambavyo viko real. Kwa hiyo naandika vitu ambavyo viko real. Najua da mapenzi yako hivi. Mtu unapotendwa unakuwa uko vipi, ushaona? Kwa sababu unamsukumia mtu, hata kama mtu yupo ambaye mtu alitendwa anatamani yani kitu kama kile kitokee, ushasoma?
Yeah.
Au anatamani da mimi kweli naumwa, natamani huyu mtu angekuwepo kwangu nitulie na yeye hivi hivi, afanye lolote analofanya sawa tu, ushaona?
Yeah.
Usiku aruke maklabu, afanye vovote, lakini mimi niendelee kuwa naye, ushasoma?
Okay, nimepata swali hapo hapo.
Hivyo yani da.
Tungo tata, yani lyrics tata kama hizi. Akizisikia sasa mwenye nyumba inakuwaje?
Hivi
Mwenye nyumba.
Haijawahi kuleta complain kwamba mbona hizi kama hazinigusi hizi?
mama mwenye nyumba mtambaji, mama mwenye nyumba alipi kodi wanasema eh?
Mbona hazinigusi hizi?
Alafu stories zenu leo zimegisa sana kwa mama mwenye nyumba leo.
Si nyimbo yenyewe.
Hakuna nyimbo inamaanisha, lazima tuambizane, nyimbo nzuri
Nyimbo yenyewe.
Amenishinda yani da.
inamaanisha.
Hajaji, haulizi.
Wenyewe wanasema
Mama mwenye nyumba ulizi sana.
kama niko mahakamani hapo leo nilikuwa nakula kifungo cha maisha.
Haulizi. Mbona hazinigusi? Yaani angekuwa dada yangu ningemsaidia kuuliza.
Hizi nyimbo zote.
Haiwezekani. Hii inakugusa kweli ukisikiliza, kama ikugusi wewe kwa hisia hizi zilizopita humu, huulizi basi.
Hatari, hatari, hatari.
Kwa nini anaimba tu nyimbo za hivi wakati mimi mwenye nyumba nipo?
Hata
Haya mambo kweli au jamani tunafanyana makusudi?
hayakukuti haya masi, tuambiane ukweli. Mama mpaka nimesimama.
Sema unajua hapo yani kwenye mama mwenyewe hapo kidogo nimeweka mabano, ushanifahamu? Kwamba itakuja tutaelezea tu one day vipi bwana iko hivi hivi. Hapo kidogo tuweke mabano.
Kiutu uzima. Unasema kiutu
Kitu
Uzima. Mama inabidi uingie depo sasa.
uzima.
Ingie depo. Uangalie yupo.
Aingie depo wapi? Hapo haipo jeshi yule.
Ashaelewa tu. Uingie depo mama uangalie yupo.
Itabidi nifanye hivyo.
Maana hii tuna
Jeshi letu tuingie.
Eh?
yupo.
Mimi nitampa majibu. Young B nitampa majibu.
Bwana yupo
Bwana
Hatari.
au
yupo. Bwana yupo. Muhimu sana.
Bra,
upo hapo?
Kisu
hatari.
Naomba niulize, yupo?
kimegusa mfupa. Mambo yako vizuri. Tutapeana majibu.
Haiwezekani, ingia depo.
Tutaingia, tutapeana majibu.
Zama depo.
Kwanza nilikuwa nina tour nyingi za studio alafu nimekatisha, inabidi nianze kuanzia wiki hii.
Kwanza kwenda zile studio tour tunazianza zile. Tutaenda kutembea kwa sababu unajua tukija pale.
Sasa kwanza tuna michongo mingi na Masi, mimi na Masi. Kwa hiyo lazima nianze kwenda studio.
Karibuni, karibuni muda wote.
Naenda mara moja tu pale.
Ukifika alafu vitu vingine
Unajua kwa vitu vingine ni dalili tu. Utaona Masi akija akashakula au akija hajakula, mnaenda kununua msosi kwa mantilie.
dalili tu kwa mwanao.
Ya hiyo.
Unapata picha sasa hizi una kajambo.
Yaani hiyo kawaida mbona. Unajua mimi niko hivi. Mfano niko home au vyo. Naweza pengine nikasizi, pengine najua niko na wanangu. Kwa hiyo inabidi lazima tule wote. Siwezi nikaenda nikala alone.
Huna ubaguzi wewe.
Sina ubaguzi. Kwa hiyo najua
Yeah.
Kipatacho unakula na wanao.
ninacho ndio maana nikajiita Mass underscore for you. Ushasoma. Kwa hiyo unajua niko na mwanangu angioa Dami, mfanya mpango mwanangu tu.
Umerejesha tena huyu.
Tuchukue chochote hapo tukiangusha hapa tusukume. Siku iende mbele, of course, siku iende
Wacha bana.
Yeah.
mbele kwa sababu maisha yaende mbele.
Yeah.
Na watu wa harakati, yani maisha yote watu tunajuana, watu wa harakati wote wanakuwa kitu kimoja.
Okay. Hivyo ukiwa na wanao chakula gani ambacho mnapenda sana kukila? Ukiwa na wana kama hivi ni ukiwa wenyewe unajiona hapa fresh. Hata kitokea show tunaenda.
Yaani sema mimi chakula chochote napika. Sema kwenye show napenda nikale huko huko kwenye mishikaki sembe.
Basi unapiga sembe.
Napiga mboga saba, sipigi sembe tu. Sembe na mboga saba.
Sembe lakini unalila.
Mboga saba hiyo, sio sembe na mchuzi wa kioo.
Umeona mambo haya? Maana sembe lina mboga zake. Ila lazima tuambiane.
Mchuzi wa kioo na mchuzi wa kupwaza au?
Ule mchuzi wa maji.
Wa maji ule ukuchemsha.
Wa kupwaza kwetu tunaita.
Ndio huo, lakini sembe huku mlenda huku nini huku nini unaenda fresh.
Unapigika.
Fresh.
Master time yetu imetukimbia ile mbaya na tunataka tupate muda tena kusikiliza Aje.
Of course.
Hebu tuambie basi kwa kumalizia kwa ajili ya fans wako, wadau wa muziki Zanzibar.
Ndio.
Yeah, man.
Watu wangu wanisupport, wanipe big support kupitia ngoma hii hapa ambayo naachia sasa hivi.
Wao ndo kila kitu kwangu mimi hapa. Masu wa Caribbean ni Mtanzania pia.
Yeah.
Jamani, hatuna la ziada sana, tulikuwepo wa shukrani kwa wewe ambaye tulikuwa pamoja kuanzia mida saa 7:30 mpaka kufikia dakika 3 zimesalia iweze kufika 10 za jioni. Hatuna la ziada, Team Gigabyte tuna sign out. Mimi naitwa Jenny Kishai.
Of course mwenenu Young B nilikuwepo huku, lakini pia tunakujuza kila ambacho umekisikia hapa. Kama umepitwa toka mwanzo, baada ya kama masaa 3 utakutana nacho pia YouTube, andika Mwenenu Media, utakuwa unatupia interview ilivyoenda. Masu Caribbean alikuwepo hapa. Huu ni mzigo wake mpya kabisa unaitwa Aje, na utaendelea kusikiza hapa kila siku zinavyosogea mbele.
Yeah man, Mwangaza Habari ndo ambao unafuata. Bye bye. Tukutane tena siku ya kesho.
Mwite.
Mas Aje ukuje.
Nani?